Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Chris Brown kufanyiwa mahojiano na maafisa wa usalama huko Uingereza, na hii ni kutokana tuna moja tamasha lake kwenye mwendelezo wa Under the Influence Tour alilolifanya huko Uingereza kwenye venue ya O2 Arena, moja ya mashabiki zake kuwa attacked na kwenye fujo hizo Chris Brown kuhusishwa kuhusika moja kwa moja. Imeelezwa kuwa kuna fujo ambazo zilitokea kwenye club ambayo Chris Brown alikuwa amefanya after party baada ya kufanya tamasha lake ambayo ni sold out kwenye venue ya O2 Arena, na klabu hiyo inaitwa Tape Night Club iliyopo London. Na kuna fujo ambazo zilitokea huyo mtu sasa ambaye amehusishwa kama majeruhi anadai alirushiwa chupa kichwani kwake na kumpelekea kuanguka chini, na alipokuwa akijaribu sasa kujiondosha kwenye eneo la fujo, timu ya Chris Brown wakamzingira na kuanza kumpiga licha kuwa haikutaarifiwa ni nini ambacho alikifanya mpaka kupelekea hatua hizo za kupigwa. Kufuatia mtu huyo baada ya kujeruhiwa, yani kwa kupigwa na hata maafisa wa usalama kuingilia kusitisha mwendelezo wa vurugu hizo, mtu huyo alipelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu na kuwa alipatwa na majeraha kidogo na baadaye kuachiwa. Imedaiwa kuwa maafisa wa usalama tayari wamekwisha kuzungumza na mashuhuda wa tukio husika na kuwa kwa sasa wanataka kuzungumza na Chris Brown aweze kutolea maelezo juu ya kile ambacho kilitokea kwenye tamasha lake la O2 Arena. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.